Neklesi inatesa, inakimbiza muda, kila kona ya mtaa inaleta giza na shaka. Watu wanapotea, roho zao zimejaa hofu. Neklesi kwa nini ni jamani, sielewi. Neklesi, neklesi, kila mtu anauliza, ni baraka au ni mzigo?
Kase.
Majibu.
Kase. Wakase. Wakase. Wanakuita hata uniitikii. Umenikasirikia wewe.
Neklesi inatesha nguvu, wakati nakula uhuru, wakati nazima sauti za watu. Neklesi, neklesi, neklesi. Binti Nguva, binti Nguva, binti Nguva. Neklesi, neklesi, neklesi. Haki iko wapi? Iko wapi?
Usikinde.
Aha, kumbe mnamjua eh? Huyu ni mchawi. Usimshike, ni mchawi.
Mchawi? Kwani amekufanya nini?
Huyu alinyesha mvua huyu, yaani mvua ya mawe. Unajua mvua wewe? Hey, na huyu hapa sio anakaa kakutana na auni wamekinga wamepanda hapo, bora afe.
Sawa kaka, ila naomba tusaidie, maana huyu ndo alikuwa na ndugu yetu ambaye tunamtafuta.
Ah, yaani kama umekuwa na ndugu yenu, huyu amekuwa na ndugu yenu, hiyo sahau. Maana siku hizi wachawi wanakula watu, atakuwa ndugu yenu ameshamla huyu.
Unasikia kaka? Naomba utusaidie apone. Sitakupa chochote unachokihitaji.
Chochote hivi nyinyi mnaweza kunipa swaiba nyinyi?
Swaiba? Kwani swaiba ndo nini?
Pombe hapo, hivi yaani pombe.
Ah, pombe. Sitakupatia hizo pombe.
Ah, kwa hiyo mimi nikawasaidia tu hapo, pombe mnanipa. Sasa nimekubali. Yaani huyu akiamka akipona tu, mnanipa pombe yangu. Kama maswala ya kuuliza mwende mkaulizane huko. Maana alichonifanyia huyu sitaki tena. Tumeelewana?
Sawa, tumekuelewa.
Shika. Sasa sikiliza. Weka.
Neklesi inatesha nguvu, wakati nakula uhuru, wakati nazima sauti za watu. Neklesi, neklesi, neklesi.
Kashiba huyu.
Binti Nguva, binti Nguva,
Ah, sasa yake niingia huku.
Neklesi, neklesi, neklesi. Haki iko wapi? Iko wapi? Watu wanalia na kusihi, kwani ndo nini? Kwani ndo nini? Neklesi inawafunika kama kivuli, amani iko mbali, haki haionekani. Neklesi, neklesi, neklesi. Binti Nguva, binti Nguva, binti Nguva. Neklesi, neklesi, neklesi. Haki iko wapi? Iko wapi? Binti Nguva. Neklesi inatesa, inakimbiza muda, Kila kona ya mtaa inaleta giza na shaka. Watu wanapotea, roho zao zimejaa hofu. Neklesi kwani nini? Ni jamani, sielewi. Neklesi, neklesi ndo nini? Neklesi, neklesi, tafadhali nielezeni. Neklesi, neklesi, jamani ndo nini? Neklesi, neklesi, roho zetu zinaumia. Yeah.
Usiseme hivyo, atajisikia vibaya bwana.
Halali si mtoto hamjini yule anashindwa kutembea vya kunyanyamika yule.
Wewe na machio unazingua wewe. Tulia bana, kwaga kimya. Ah, muda mwingine unafunga kinywa kiongeleo.
Lakini pole na kazi, unajua kumfundisha mtu hivi sio kazi ndogo. Lakini sasa nisikilize, nimekuja na profaili hapa, nimeandika nyimbo, nimekushirikisha. Najua mwanangu na sauti fulani ana kipera, unachana, alafu na mimi ndo nafuata hapo, ili hapa ipitie kidogo na biti ninalo na kukongea kidogo, unapata mzuka.
Ukienda mbali unanifanya nipate mawazo. Hii mawazo tuweke BP. Sawa? Sasa sikiliza. Inakuwa kama hivi.
Oh. Hali yangu zohofu nawe Yesu najuaga baby, ukienda gambari tanifanya nipate BP. Ebu rudi kimwari tuishi kama zamani, wajue wewe na mimi ndo tunaifunga ile kurusi. Kuna binadamu wapo wana maneno ya chini chini, wanatamani hapo eti ni kwa Jemini. Nimeshakula kiapo, wewe na mimi waamini, kukuacha mpaka kifo, yani hawatami. Minatamani niseme mengi ila muda hutoshi. Umenigusa baby mpaka kwenye utosi, ninavyokupenda waridi langu.
Basi basi basi, nanikumbusha mbali. Ah, basi mwanangu, nanikumbusha mbali.
Yo nyama eh?
Ila maana kwenye kuimba oh, uko vizuri. Lakini sasa unaona huku chini huku sasa.
Eh.
Ni hivyo huku mimi naimba Kiruga huku.
Mtume. Ah, tukusikie.
Huku mimi naimba Kiruga.
Aha.
Kwa sababu kuna vitu nilimfanyia baba vya tofauti sana. Kwa hiyo nina bora tu nipate hata ulisi kidogo. Sasa kuanzia hapa kwenye namba 5 hapa. Hapa nimeapia nichunge. Nikaleta ubishi. Nimeleta mjini, nimepokelewa vibaya. Matapeli walinipia mpaka na begi. Unaona sasa? Hapo hapa nikasema niache ujinga, sio sikia la mkuu.
Basi basi basi.
Nyota one olinionaga kama
Basi basi mjomba, basi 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 basi. Unaua ili mno, si basi inatosha, inatosha. Sawa? Kula chuma hiyo. Maana wewe mtu ukipambana unatoboa. Wewe ukipambana utamzidi mpaka Dogorema. Yule msanii wa Doto Magari.
We Kase. Kase. Hivi mtoto navyomwita nisikia? We Kase. Simuona Sasa hivi tu hapa. Macho yangu. Huyu mtoto kapatwa na nini jamani? Mbona ananichanganya?
Sama Chila, huyu binti toka afike hapa hajawahi kuongea na wasiwasi atakuwa bubu sijui. Sasa inaonekana tayari ashaanza kunizoea. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kuishi naye kama mdogo wangu tu. Usiku yeye analala kitandani. Mimi nalala chini kwa hiyo kwenye nani.
Ngoja kwani. Mbona umechukua sekunde kadhaa kwenye kujibu hapa? Analala wapi?
Yeye analala kitandani, mimi nalala chini. Sasa nilichokuwa nataka nikwambie, niokaa sasa achangamka changamka, anazoea mazingira. Maana mwanzo alikuwa anaogopa hata watu akipita hivi watu wanakimbia. Sasa alikuwa anataka twende huko mitaani tukamtembeze tembeze kidogo, aangalie hata mazingira. Yaani tumtembeze tembeze, anakuwa mpweke na nini. Twende naye.
Sasa aking'ang'ania juisi wewe una hela.
Ah, hapo kweli. Lakini sasa tunaenda naye tunampitisha mbali na maduka.
Sasa mbali na maduka tumesema mjini, mjini hamna maduka sasa. Wacha kufanya huyu sasa. Tunampitisha kule kwenye uwanja wa mpira paka kule karibu na mashamba ya mzee Chipakirwa kule. Tukamuonesha kule kuna mabanda ya nguruwe kule. Nguruwe wapi hivi? Tunamuonesha nguruwe watoto, nguruwe wa kiume wakubwa. Basi tunamrudisha nyumbani. Kisha kang'ang'ania juisi afu na hela hapa.
Basi sawa, haina shida. Mimi ngoja niingize vitu ndani tumtembeze tembeze kidogo.
Ah, unaingiza ili la kwangu. Unataka kuingiza nini?
Ah, wewe msanii mkubwa sana ndugu yangu.
Ninajua hilo. Mimi nikana ndoto nitakuwa kama Linachi.
Ya mimi ukiachana na kuimba, mimi napenda sana kuwa mwigizaji. Uigizaji mkubwa kama Steven Kanumba.
Uigizaji uboya wewe. Au hakupi thamani. Kwa mwimbaji.
Una mawazo potofu.
Unanilazimisha nacho kuwaza wewe.
Sasa
navura banki nini?
Dada umesikia, tunaenda kutembea sawa? Sasa anaitikia, alikuwa hata haitikia, anajua inaonekana anaelewa.
Kaniona Hamza Boy nenye matunzo nimekuja.
Sawa.
Necklace inatesha nguvu, wakati nakula uhuru, wakati nazima sauti za watu. Necklace, necklace.